Ilikuwa kwamba tujitangaze, watu hawajui Minjingu na tuweze tuwapa elimu. Ya pili ilikuwa kwamba tuwafikie kwa njia ya runinga au redio au nini, na ya tatu ilikuwa kwamba tuweze kuhakikisha kwamba tumetumia demo plots na wakulima na watu wa taasisi za research kuweza kusaidia wakulima kujua na ubora na wapi sisi pengine tulikuwa tunakosea. Hiyo tumeifanyia, na ya muhimu ambayo ulisisitizia sisi ilikuwa ni kwamba tuhakikishe kwamba tupeleke mbolea ya kutosha mikoa ya kusini ambapo ndio msimu unaoendelea. Tulitii wito wako na naweza kueleza tu kwamba kwa sasa hivi mikoa ya tuseme Iringa, Mbeya, Njombe, Songea, Rukwa kwa maana ya Sumbawanga, zote hizi zina mbolea ya kutosha, mbolea ya kupandia na mbolea ya kukuzia. Ile tuseme tu bahati mbaya ni kwamba mvua zimetupiga chenga. Otherwise mzigo hata sasa hivi tunao na kila siku inauzika, lakini sio kwa ile nguvu ya kutosha ambayo ingetupendeza. Kwa hiyo na bei yetu ni rafiki, tulikuahidi na tulisema hatutapandisha. Kwa hiyo tuko pale pale. Kwa mkulima bado ni ya mbali kuliko yote ni 65 ikiwa Sumbawanga, na kwa karibu sana ikiwa ni hapa 62, ikiwa labda ni Mbeya au ikiwa ni inacheza hapo katikati. Kwa hiyo hiyo pia tulikuahidi na ambaye hatujaibadilisha na bado tutaendelea nayo mpaka mwisho wa msimu, hatutaongeza. Ndio. Kwa sasa hivi Mheshimiwa Waziri, tuna tani 1000 karibu na 600 ambazo ziko mikoani ya kusini. Huku tunangoja bado kwa msimu utakapoanza. Kwa hiyo kuna mbolea kutosha na bado ikihitajika tutapeleka, na tuna kama karibu tani 9,000 ambazo ziko kwenye magala hapa hapa kiwandani zikingoja kwenda mahali popote kutakapotokea demand. Hapa ndani katika godown hili hapa tunavyozungumza tuna tani 10,000 ya mbolea ya kupandia na ya kukuzia ambazo ziko tayari zinasubiri kwenda mikoani, labda tuseme kusini au wapi, lakini kutokana na udhaifu wa mvua sasa tunangoja kwamba hali itakavyokuwa ndio iweze kwenda, lakini kule mikoani kusini kote kuna zaidi ya 2,000 tani ambazo ziko zinasubiri kwenda kwa wakulima. Hatukupeleka mbolea kwenda nje, tulisema kwanza tungeweza kushibisha ya ndani, na sasa hivi tuko tayari kama tungependa tuombe ruksa, na tunayo na wateja wetu ambao wameshazoea, tungepata hiyo fursa angalau ya tani kama 2,000 tuwakatie kiu, na ni wateja wa siku nyingi, angalau tuweze.
Ya ndani. Yeah. Okay. Ni mbolea aina gani wanataka?
Ni nafaka na top dressing, yeah.
Na top dressing.
Na sisi tunayo na kila siku tunaendelea kuzalisha, na bado tunayo mali ghafi ya kuzalisha kwa tani 8,000 zingine kwa urea tuliyokuwa nayo na sulfur tuliyokuwa nayo na nutrients zingine. Kwa hiyo bado tuna stock ili tusiharibu wateja.
Sasa wataalamu wangu, hebu niambieni kama huko nje wanataka kununua Nafaka Plus, wanataka kununua top dressing hapa haitembei na bei ndio hiyo hiyo, nini kinaendelea? Mimi nilichotaka haraka tukutane ili tuangalie tuna move vipi. Hebu ngoja ni summarize baadhi ya vitu ambavyo tumesema, alafu tuangalie kama kuna cha kuongezea, alafu tuende kwenye utekelezaji, si ndio? Moja, kuendelea kupromote na kampuni iendelee kutumia local radio, atusaidie zaidi kutumia local radio. Itatusaidia watu kupata taarifa na kujua kwamba kuna mbolea hii ambayo bei yake haijabadilika, si ndio? Ofa hii kwa maafisa ugani naishukuru sana, lakini sasa ina maana na sisi lazima tushirikiane na nyie, turatibu kwamba maafisa ugani wanaotaka hata kupata ama kuanzisha demo farm au kutumia wao wenyewe au kuitumia sasa kama namna ya kuhimiza wakulima, jamani, hebu chukueni hii, jaribu kutumia. Kwa sababu mtu ambaye hajazoea akipewa bure akaambiwa hebu tumia hii kidogo, hii haitatumalizia tatizo mwaka huu. Ina maana kwamba mwakani pengine kutakuwa na watu wengi ambao watakuwa wanaisemea hii mbolea. Nakushukuru kwa hilo, lakini kwa hiyo ningeomba mkurugenzi wa mazao, maendeleo ya mazao, na ile wale wenzetu wa ugani, tushirikiane na tujaribu kucommunicate yale maeneo ambayo tungependa hasa tupate inroad. Na bado mawazo yangu tujaribu kuwekeza kule ambapo kwa kweli ni kapu la chakula.
La nchi. Hilo sio la sasa hivi, lakini baada ya mwaka mmoja, msimu unaokuja, ukiona mbolea kama hii inaanza kutumika zaidi maeneo ambayo tunazalisha Ruvuma, Rukwa na kadhalika. Kwa hiyo tukawa tuna hela inayopatikana kwenye mbolea inazunguka ndani ya nchi yetu, itakuwa na hatua kubwa. Alafu tutakuwa sio tegemezi tena kwa hali ya huko duniani kwamba bei imepanda basi tunaumia, kwa sababu humu ndani phosphate yetu tunaiona hapa hapa. Ikipanda sana sana bei ya usafiri na logistics. Sasa jingine, ila kusema tuanzishe demo farms sio kwa sasa hivi, ni kwa muda mrefu, lakini nikufikiria na sisi tujaribu kulicoordinate. Ila hatuwezi kuliachia kampuni tu, kampuni fanyeni, lakini nadhani sisi kwa sababu na sisi tuna mashamba darasa, si ndio? Tunahimiza mashamba darasa kupitia TAMISEMI. Hebu tujaribu kufanya hivyo. Tufanye quick to identify maeneo ambayo tutatumia mbolea hii kama mashamba darasa. Sasa kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa nafikiria ambacho hii kitu nakihitaji kukifanya haraka sana. Wewe tumekuomba nenda katangaze, ongeza bajeti yako ya matangazo na zaidi kwenye local radio. Sisi lazima tucommunicate kwa maafisa kilimo wa mikoa, tuende mpaka wilayani ili waweze kufikisha ujumbe kwa maafisa ugani kwamba hii mbolea inaweza kutumika vipi. Sasa nilikuwa nafikiria kwa nini tusitengeneze vipeperushi kidogo, taarifa fulani ya mbolea hii inaweza kutumika hivi. Sasa hiyo ikawa ni kazi ya TARI. TFRA yenyewe mnakuwepo kwa sababu mnaidhinisha kwamba ina ubora, lakini TARI watusaidie na maafisa ugani, alafu wasaidie na nyie. Okay, kuna Nafaka Plus. Hii Nafaka Plus ni mbolea hii ambayo baadhi ya watu wametumia, ukitumia hivi matokeo yanakuwa mazuri. Twende tutumie vipeperushi vya wizara ili vifikie wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, alafu vifikie wale maafisa wetu ili tusaidie kazi ya promotion. Ili wewe ukiongeza na sisi serikali tuwe pamoja. Tuna wajibu kama serikali kwa vyote vile kuwa na mkakati mzuri zaidi wa kuwa na mbolea ndani ya nchi. Sasa kiwanda kama hiki kisiposimama ni kwamba mkakati wetu utakuwa hauendi vizuri. Hicha Dodoma tayari ni mtuma mkurugenzi wa maendeleo ya mazao tumempeleka Burundi. Ndio amerudi, nasubiri taarifa. Nenda nenda huko kaangalia ile mbolea kama tunaweza tukanunua kidogo, lakini vile vile tuchukue ya demonstration ambayo tunaweza tukaitumia sasa hivi. Kile kiwanda kikifunguliwa tuwe na kauli ya kusema kwamba na sisi tumejaribu mahali fulani tumeona efficiency yake ikoje. Sasa hatuwezi kuwa tunafanya hivyo kwa kiwanda ambacho bado hakijamaliza kufanya kazi, alafu hatufanyi kwa kiwanda ambacho tayari kinafanya kazi. Kwa hiyo mimi ningependa nihakikishe kwamba tutaongea na katibu mkuu vile tutafute ka budget kidogo, tutengeneze hizo flyer, wala sio nyingi. Unaweza kusema kwenye mkoa labda zikienda kila mkoa 10, kila wilaya labda 10, ukazipigia hesabu mara moja. Kwa hiyo mkuu wa mkoa anapata, rasi anapata, yule afisa kilimo anapata, na wanaweza kaanza kuhimiza watu. Kwa sana wenyewe wanahitaji authority ya kuongea. Ni vigumu sana mkuu wa wilaya aende akaongee na watu akaongea authoritative. Anataka kuona kitu ambacho kimetoka Wizara ya Kilimo. Na mimi hicho tutakirelease tukipata input za taasisi yetu ya utafiti wakishirikiana na nyinyi. Tafutia utafiti tuambie kwamba hii mbolea inatakiwa hivi na hivi na hivi, maeneo yenye udongo huu ni haya. Twendeni tuwe proactive. Sio jamani eh? Ili mbolea ianze kwenda. Kwanza tupunguze stock yake. Alafu nataka tuende kwa haraka tuone tunapunguza stock kiasi gani kabla ya kufanya tathmini kama tuendelee kuzuia. Tutaendelea nayo vipi kama sisi hatuitumii ndani? Tutakuwa kwa kweli ni mantiki ya kiuchumi haina maana yoyote. Kwa hiyo hivyo vipeperushi hapo vitengenezwe, TARI mwambie Mkamilo mshirikiane. Kwa sababu nyinyi ndio mmetuambia mbolea mnajua ni nzuri. Haya, muandike ya maneno, tafuta yetu imethibitisha hiki na nini, tupeleke mikoani haraka. Na ipi kwa ajili ya kuoteshea, ipi mnaita top dressing, na mazao gani na maeneo gani tuanze kuzungusha kwenye nchi. Within 2 weeks tuwe tumehamasisha. Halafu tuangalie mbolea inakwenda kiasi gani. Tukiona kama bado kuna stockpile hapa, tutafanya tathmini haraka kwamba bado tuendelee kuzuia, au sio? Tunazuia ili nini? Ili kujiridhisha tu kwamba tumezuia? Si tunazuia ili tuhakikishe kwamba inatumika ndani, sio tunazuia ikae kwenye manani. Lakini mkakati huu utatusaidia in the long run.
Yes.
Kwamba msimu ujao watu wengi zaidi watakuwa wanafahamu na utegemezi wa mbolea ndani utaongezeka. Wakati huo utakuwa na mshindani pale Dodoma. Sisi kwetu ushindani ni afya kubwa, kwa hiyo tunafurahi.
Ndio.
Kwamba kwako iende na yule aanze kuuza. Yara naona naye ana mix pale Kurasini, aendelee huko, na matumizi yetu ya mbolea bado ni kidogo sana kwenye nchi, wala na fursa ya kuzalisha mbolea ni kubwa tukipromote. So unajua wanasema katika ile amount ambayo tunataka tutumie virutubishi, sisi hatujafikia hata kile kiwango cha Afrika ambacho tunataka kufanya. Na actually kingine ambacho labda nikiseme, lakini kwa upande wa Minjingu nadhani tatizo vile vile ni uelewa. Kwa ajili ya kupromote watu wajue, na hii kiwanda cha Dodoma kitakapoanza kazi tutapata changamoto hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi ningependa wataalamu wetu, hatutaweza kukisaidia kiwanda cha Dodoma kama hatuwezi kumsaidia huyu. Si mnaelewa eh? Kwa nini tuanze na yule wakati huyu yupo? Kwa hiyo Toski bwana, ongeza bajeti yako ya promotion.